E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Kupitia akaunti yake ya Instagram bwana Mange Kimambi ameweza hapa kufunguka kuhusiana na issue ya huyu Ruby pamoja na Haji Manara. Ruby Rubaina pamoja na Haji Manara. Niwakumbushe tu kwamba Haji Manara alikuwa na wake wawili ambao walivuma sana, ukiachilia mbali na yule mke wake ambaye alikuwa naye, kwa sababu Haji Manara hii ni ndoa yake nadhani sijui ya tano. Lakini wanawake ambao walikuwa ni maarufu, wanawake ambao waliingia sana kwenye mitandao ya kijamii ni Ruby pamoja na Rushaina, Rubaina na Rushaina, na wote kwa sasa hivi ameshaachana nao, kashaachana na Rubaina, kashaachana na Rushaina. Naona bwana, na mtu ambaye alikuwa bado anazungumziwa sana ni Rushaina kwa matukio mbalimbali ambayo aliyafanya pamoja na Haji Manara mpaka Haji Manara akazimia na vitu kama hivyo. Na Rushaina mara zote amekuwa akijichanganya sana kwenye mishemishe za Haji Manara. Haji Manara akifanya hiki, Rushaina atafanya kile, ili mradi tu kuzungumziwa. Kwa hiyo ya lakini Rubaina baada ya kuachana na Haji Manara, kiukweli amekuwa ni mtu ambaye yuko kimya sana. Yuko na maisha yake, yuko na mambo yake, yuko na mishe zake, hataki kabisa kuchangamana na mambo ya mitandaoni mara hivi mara vile. Na Rubaina ndo alizaa na Haji Manara. Rushaina yeye hakuzaa na Haji Manara. Rubaina alizaa na Haji Manara, mtoto ambaye wakamuita jina la Gharibu Sunday Manara, GSM. Naona bwana Gharibu Sunday Manara. Sasa hapa bwana Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba jamani, kuna mishe ambayo inaendelea nyuma ya pazia kati ya Rubaina pamoja na Haji Manara. Kuna tetesi kwamba hawa watu bwana, kumbe bwana bado wako sijui pamoja, hawajaachana na nini, unajua zile. Akaja akasema hivi Haji Manara zile posti alizokuwa akimpamba huyu demu kipindi kile hawajaachana na Rushaina, kweli wanazikumbuka? Yakaja akasema kwamba alikuwa anamuita twiga. Yakaja akasema wanaume moto wao ni wa kuotea mbali, kwa sababu kwamba mnafiki kweli huyu baba, alafu anakung'ong'a hapo Zai ana mwangalia anajisemea tu hakanako. Yakaja akasema kwamba kazima data kabisa huyu mzee wa hovyo kweli, kwa sababu kwamba wewe unavyomuona ana kwamba anahifadhi kwamba wewe unavyomuona Haji Manara anahifadhi kumbukumbu huyo mtu anayesemwa kidogo anakimbilia polisi, akasahau yeye alivyokuwa anatukana watu, angefunguliwa kesi ingelikuwaje? Mafaili ya serikali yote siangeisha. Wakati mwingine mumsameege tu, anasema ubongo wake ni wa kuku. Huyu akaja akasema kwamba kuku wa kisasa au yakaja akasema kwamba akasema hatawahi oa tena. Yakaja akasema yani huyu baba bwana akikwambia ni usiku, toka nje uangalie kweli ni usiku. Yakaja akasema yani hapo bado, kwa sababu kwamba nakioa hataki mambo ya mitandao. Yakaja akasema kwamba tumekaa pale, anasema kwamba hatujasahau, anasema wacha Zailisa naye atamkuta. Yakaja akasema kwamba wakifa wazikwe wote, na kama peponi kuna kuoana waoane na Ruby tena. Anasema kwamba niliona hii sentensi hadi leo bado naikumbuka, lakini wako wapi? Wameshatengana. Huyu akaja akasema pia kwamba do aisee, huyu baba ana maneno. So Haji Manara hapa huyu hapa anasema kwamba alikuwa anasema kwamba wakifa, anasema kwamba wakifa wazikwe wote, na kama peponi kuna kuoana tena basi atamuoa Ruby. Akaja akasema kwamba akatuambia huyu anajua kupika na ametengeneza juisi anaiweka mpaka viungo. Sasa kwa Zailisa anasema hakuoa mpishi. Huyu akaja akasema kwamba hapo ujue hata huyo Zailisa akafata pesa tu, hana mapenzi ya kweli ukilinganisha alipotoka familia ya kimasikini. Anasema kwamba hapo ameona pakupata, kwamba pakupata sasa hata akiachika Atakuwa kafaidika na umaarufu juu. Anasema kwamba ila asubiri kusimangwa kama Rushaina banda la uani. Naona bwana. So huyu hapa anasema inawezekana Zailisa hata yeye pia hapo yupo after money. Kwamba muona akiingia kwenye hili chaka nitakuwa nimepata umaarufu, lakini vile vile nitakuwa nimepata pesa, lakini ndo hivyo, anasema kwamba ajiandae kusimangwa kama ambavyo anasimangwa Rushaina, kwamba analala kwenye banda la uani, kwa sababu kwamba ni aibu kweli kweli. Mtu anayejielewa huyu Zailisa asingekubali kuolewa na Haji Manara. Ukiona mwanaume anadhalilisha wanawake, huyo sio mwanaume. Ujue ipo siku hata wewe pia hata atakudhalilisha. Hii ndoa wala haitafika mahali, kwa sababu Manara hana tabia nzuri kwa wanawake. Anasema kwamba kama anaweza kuwachamba mtu aliyekuzalia na watoto mtandaoni na kutoa kashfa yake, anacheka kama ni mazuri. Yakaja akasema na Zailisa ndo atazalilishwa sana, maana atachanganya yale ya Dulla Makabila kwenye wimbo wake. Anasema kwamba kwao sasa lakini pia kwao vile vile ni Mbagala. Anasema kwamba yani hapo ndio itakuwa moto. Huku Insta sasa hivi wamempeleka Dulla Makabila polisi. Anasema huyo ndo fimbo, huyo ndo atatumika kama fimbo ya kumchapia Zailisa. Bora wakiachana awe mpole. Do. Na huyo akaja akasema pia kwamba Manara anakesha DM kwa RUBY kuomba msamaha maskini. Huyo akaja akasema kumekucha, mimi sijaelewa. Kwa sababu kwamba hata akiomba msamaha RUBY hawezi kumwanika, trust me. Yani tangu waachane, kwamba tangu waachane asiseme ajaseme leo kwa Mange Kimambi sio kweli. Kwa sababu kwamba yani najua dia nimetania tu. Huyo akaja akasema hapo sawa. Akaja akasema hivi, anasemaje watu hawapendi wenzao waishi kwa amani jamani. Akaja akasema pia kwamba vipi tena ahudumie mtoto kama ahudumie mtoto. Anasema kwamba ipo mahakamani, kwamba ipo mahakama yao pale Wasafi, RUBY ampeleke Manara akatoe huduma. Akaja akasema pia kwamba ukisimama mchale ukiinuka nchale. Na huyu akaja akasema kwamba nimecheka kicheko cha mauzinde. Kwa sababu kwamba huyu si Manara tena tunayemjua, tunayemuita Ngoswe Penzi kitovu cha uzembe. Anasema huyu jamaa hatari, kwa nini anapenda chini kweli? Kuna madini gani huko? Tugawane dhambi aise waheshimiwa. Congratulations Manara Genius wa wanawake na misemo.